Surati Al-Ankabut imeteremka Makka. Sura hii ni ya Makka na idadi ya aya zake ni 69. Lakini aya 1 mpaka ya 11 ziliteremka Madina. Sura hii imeanzia kukubainisha kwamba hapana budi ila imani ya waumini itiwe mitihanini kwa misukosuko na jihadi kwa ajili ya kulinda dola ya haki na imani. Na binadamu amehusiwa kwa wazazi wake pamoja na amri ya jihadi, ili ukusanyike wema na jihadi, na baina ya watu wa namna mbalimbali na imani. Na imeelezwa kwamba miongoni mwao yupo anayesema kwa ulimi wake kwamba ameamini na hali moyo wake haukukubali. Kisha sura hii imetaja habari za Nuhu na kaumu yake, na kadhalika imeeleza kisa cha Ibrahim katika wito wake, na ikabainisha mafunzo hayo kwa ajili ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha ikasimulia jawabu ya watu wa Ibrahim, na ikaeleza habari za Lut na kisa cha kaumu yake, na kuteremka kwa wajumbe malaika wa Mwenyezi Mungu kuja kuwahiliki, na wakaokoka ahali zake isipokuwa mkewe. Kisha subhanahu akaashiria kisa cha Shuaibu pamoja na Madiana, na cha Hud na Ad na Salih na Thamud, na kudanganyikiwa kwa Karun na Firauni na Haman na matokeo ya mwisho wao. Na yeye subhanahu amebainisha kwamba kuabudu masanamu kwa washirikina kunategemea hoja iliyokuwa dhaifu kabisa kuliko jumba la buibui, na kwamba mifano kama hii hawaielewi ila wale wanaotumia akili zao. Na baada ya hayo Mwenyezi Mungu akamwamrisha nabii wake asijadiliane na watu wa kitabu ila kwa njia nzuri. Na yeye subhanahu akaashiria kwamba nabii sallallahu alaihi wasallam hajui kusoma wala kuandika, na hayo yanazidi kuonyesha utume wake. Na pia subhanahu ametaja ukaidi wa washirikina katika kutaka kwao waletewe miujiza ya kuiona, nayo wataikataa kama walivyoikataa kaumu ya Musa na wengineo. Na akagusia kule kuhimiza kwao kuteremshiwa adhabu. Naye amebainishia kiyama, na akataka watu watazame baada ya hayo ulimwengu na neema za Mwenyezi Mungu mtukufu ziliomo ndani yake. Kisha akataja thamani ya uhai wa duniani ukilinganisha na wa akhera, na hali ya washirikina katika unyonge wao na kumkimbilia kwao Mwenyezi Mungu wanapokuwa katika hofu na wanapokuwa na nguvu na wakawa katika usalama wanavyomshirikisha Mwenyezi Mungu. Kisha akaeleza neema zake anazowapa katika nyumba takatifu ya Maka na wanavyozikanya neema hizo. Kisha Mwenyezi Mungu akabainisha fadhila za wanaopigana jihadi.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma mwenye kurehemu.
ألف لام ميم.
Alif Lam Mim.
أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون.
Je, wanadhani watu wataachwa kwa kuwa wanasema tumeamini nao wasijaribiwe?
ولقد فتنا الذين من قبلهم فليعلمن الله الذين صدقوا وليعلمن الكاذبين.
Hakika tuliwajaribu waliokuwa kabla yao, na kwa yakini Mwenyezi Mungu atawatambulisha walio wa kweli na atawatambulisha walio waongo.
أم حسب الذين يعملون السيئات أن يسبقونا ساء ما يحكمون.
Au wanadhani wanaotenda maovu kwamba watatushinda? Hukumu mbaya hiyo wanayohukumu.
من كان يرجو لقاء الله فإن أجل الله لآت وهو السميع العليم.
Mwenye kutaraji kukutana na Mwenyezi Mungu, basi hakika miadi ya Mwenyezi Mungu itafika bila shaka. Naye ni mwenye kusikia, mwenye kujua.
ومن جاهد فإنما يجاهد لنفسه إن الله لغني عن العالمين.
Na anayefanya juhudi, Basi bila shaka anafanya juhudi kwa ajili ya nafsi yake. Hakika Mwenyezi Mungu si mhitaji wa walimwengu.
والذين آمنوا وعملوا الصالحات لنكفرن عنهم سيئاتهم ولنجزينهم أحسن الذي كانوا يعملون.
Na walioamini na wakatenda mema, kwa yakini tutawafutia makosa yao na tutawalipa bora ya waliokuwa wakiyatenda.
ووصينا الإنسان بوالديه حسنا وإن جاهداك لتشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما إلي مرجعكم فأنبئكم بما كنتم تعملون.
Na tumemuhusia mwanadamu kuwafanyia wema wazazi wake. Na ikiwa watakushikilia unishirikishe mimi na usiokuwa na ujuzi nayo, basi usiwatii. Kwangu mimi ndiyo marejeo yenu, na nitakwambieni mliokuwa mkiyatenda.
والذين آمنوا وعملوا الصالحات لندخلنهم في الصالحين.
Na walioamini na wakatenda mema, bila shaka tutawatia miongoni mwa watu wema.
ومن الناس من يقول آمنا بالله فإذا أوذي في الله جعل فتنة الناس كعذاب الله فإذا أوذي في الله جعل فتنة الناس كعذاب الله ولئن جاء نصر من ربك ليقولن إنا كنا معكم أوليس الله بأعلم بما في صدور العالمين.
Na katika watu wapo wanaosema, tumemwamini Mwenyezi Mungu, lakini wanapopewa maudhi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, wanayafanya mateso ya watu kama ni adhabu ya Mwenyezi Mungu. Na inapokuja nusura kutoka kwa Mola wako mlezi husema, hakika sisi tulikuwa pamoja nanyi. Kwani Mwenyezi Mungu hayajui yaliyomo vifuani mwa walimwengu?
وليعلمن الله الذين آمنوا وليعلمن المنافقين.
Na hapana shaka Mwenyezi Mungu atawatambulisha walioamini na atawatambulisha wanafiki.
وقال الذين كفروا للذين آمنوا اتبعوا سبيلنا ولنحمل خطاياكم وما هم بحاملين من خطاياهم من شيء إنهم لكاذبون.
Na waliokufuru waliwaambia walioamini, fuateni njia yetu, nasi tutayabeba makosa yenu. Wala wao hawatabeba katika makosa yao chochote kile. Hakika hao ni waongo.
وليحملن أثقالهم وأثقالا مع أثقالهم وليسألن يوم القيامة عما كانوا يفترون.
Na hapana shaka wataibeba mizigo yao na mizigo mingine pamoja na mizigo yao. Na kwa yakini wataulizwa siku ya kiyama juu ya waliokuwa wakiazua.
ولقد أرسلنا نوحا إلى قومه فلبث فيهم ألف سنة إلا 50 عاما فلبث فيهم ألف سنة إلا 50 عاما فأخذهم الطوفان وهم ظالمون.
Na hakika tulimtuma Nuhu kwa watu wake, na akakaa nao miaka 1000 kasoro miaka 50. Basi tufani liliwachukua nao ni madhalim.
فأنجيناه وأصحاب السفينة وجعلناها آية للعالمين.
Nasi tukamwokoa yeye na wenziwe wa katika safina, na tukaifanya kuwa ni ishara kwa walimwengu wote.
وإبراهيم إذ قال لقومه اعبدوا الله واتقوه ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
Na Ibrahim pale alipowaambia watu wake, muabuduni Mwenyezi Mungu na mcheni yeye. Hiyo ndiyo kheri yenu ikiwa nyinyi mnajua.
إنما تعبدون من دون الله أوثانا وتخلقون إفكا. إن الذين تعبدون من دون الله لا يملكون لكم رزقا فابتغوا عند الله الرزق واعبدوه واشكروا له إليه ترجعون.
Hakika nyinyi mnaabudu masanamu badala ya Mwenyezi Mungu na mnazua uzushi. Hakika hao mnaoabudu badala ya Mwenyezi Mungu hawakumilikini riziki yoyote. Takeni riziki kwa Mwenyezi Mungu na mumwabudu yeye na mumshukuru yeye. Kwake yeye ndiyo mtarudishwa.
وإن تكذبوا فقد كذب أمم من قبلكم وما على الرسول إلا البلاغ المبين.
Na mkikadhibisha basi kaumu kadhaa wa kadhaa za kabla yenu zilikwisha kadhibisha. Na si juu ya mtume ila kufikisha ujumbe waziwazi.
أولم يروا كيف يبدئ الله الخلق ثم يعيده إن ذلك على الله يسير.
Je, wao hawaoni jinsi Mwenyezi Mungu anavyoanzisha uumbaji na kisha akarudisha tena? Hakika hayo kwa Mwenyezi Mungu ni mepesi.
قل سيروا في الأرض فانظروا كيف بدأ الخلق ثم الله ينشئ النشأة الآخرة إن الله على كل شيء قدير.
Sema, tembeeni katika ardhi na tazameni jinsi alivyoanzisha uumbaji. Kisha Mwenyezi Mungu ndiye anayeumba umbo la baadaye. Hakika Mwenyezi Mungu ni muweza juu ya kila kitu.
يعذب من يشاء ويرحم من يشاء وإليه تقلبون.
Humwadhibu amtakaye na humrehemu amtakaye, na kwake yeye mtapelekwa.
وما أنتم بمعجزين في الأرض ولا في السماء وما لكم من دون الله من ولي ولا نصير.
Na nyinyi si wenye kushinda katika ardhi wala katika mbingu. Wala nyinyi hamna mlinzi wala msaidizi isipokuwa Mwenyezi Mungu.
والذين كفروا بآيات الله ولقائه أولئك يئسوا من رحمتي وأولئك لهم عذاب أليم.
Na waliozikanusha ishara za Mwenyezi Mungu na kukutana naye, hao ndio wenye kukata tamaa na rehema yangu, na hao ndio wenye kupata adhabu chungu.
فما كان جواب قومه إلا أن قالوا اقتلوه أو حرقوه فأنجاه الله من النار إن في ذلك لآيات لقوم يؤمنون.
Basi haikuwa jawabu ya watu wake ila ni kusema, muweni au mchomeni moto. Mwenyezi Mungu akamokoa na moto. Hakika katika hayo zipo ishara kwa watu wanaoamini.
وقال إنما اتخذتم من دون الله أوثانا مودة بينكم في الحياة الدنيا ثم يوم القيامة يكفر بعضكم ببعض ويلعن بعضكم بعضا ومأواكم النار وما لكم من ناصرين.
Na alisema, hakika nyinyi mmeyashika masanamu badala ya Mwenyezi Mungu kwa mapenzi yaliyo baina yenu katika uhai wa duniani.
Kisha siku ya kiyama mtakataana nyinyi kwa nyinyi na mtalaaniana nyinyi kwa nyinyi, na makazi yenu ni motoni, wala hamtapata wa kukunusuruni.
فآمن له لوط وقال إني مهاجر إلى ربي إنه هو العزيز الحكيم.
Luti akamwamini na akasema, mimi nahamia kwa Mola wangu mlezi, hakika yeye ndiye mwenye nguvu, mwenye hikma.
ووهبنا له إسحاق ويعقوب وجعلنا في ذريته النبوة والكتاب وآتيناه أجره في الدنيا وإنه في الآخرة لمن الصالحين.
Na tulimtunukia Ishaq na Yaakub, na tukajalia katika dhuria zake unabii na kitabu, na tukampa ujira wake katika dunia, naye hakika katika akhera bila shaka ni katika watu wema.
ولوطا إذ قال لقومه إنكم لتأتون الفاحشة ما سبقكم بها من أحد من العالمين.
Na pale Luti alipowaambia watu wake, hakika nyinyi mnafanya uchafu ambao hapana mmoja katika walimwengu aliyekutangulieni kwa hayo.
أئنكم لتأتون الرجال وتقطعون السبيل وتأتون في ناديكم المنكر فما كان جواب قومه إلا أن قالوا ائتنا بعذاب الله إن كنت من الصادقين.
Je, nyinyi mnawaingilia wanaume na mnaikata njia, na katika mikutano yenu mnafanya maovu? Basi haikuwa jawabu ya watu wake isipokuwa kusema, tuletee hiyo adhabu ya Mwenyezi Mungu ikiwa wewe ni katika wasema ukweli.
قال رب انصرني على القوم المفسدين.
Akasema, ewe Mola wangu mlezi, ninusuru na watu mafisadi hawa.
ولما جاءت رسلنا إبراهيم بالبشرى قالوا إنا مهلكو أهل هذه القرية إن أهلها كانوا ظالمين.
Na wajumbe wetu walipomjia Ibrahim na bishara, walisema, hakika sisi hapana shaka tutawahiliki watu wa mji huu, kwani watu wake hakika wamekuwa madhalim.
قال إن فيها لوطا. قالوا نحن أعلم بمن فيها لننجينه وأهله إلا امرأته كانت من الغابرين.
Akasema, hakika humo yumo Luti. Wao wakasema, sisi tunajua zaidi nani yumo humo. Hapana shaka tutamwokoa yeye na ahali zake, isipokuwa mkewe aliyo miongoni mwa watakaokaa nyuma.
ولما أن جاءت رسلنا لوطا سيء بهم وضاق بهم ذرعا وقالوا لا تخف ولا تحزن إنا منجوك وأهلك إلا امرأتك كانت من الغابرين.
Na wajumbe wetu walipomfikia Luti, alihuzunika kwa ajili yao, na moyo uliona dhiki kwa ajili yao. Wakasema, usiogope wala usihuzunike. Hakika sisi tutakuokoa wewe na ahali zako, ila mkeo aliyo miongoni mwa wataokaa nyuma.
إنا منزلون على أهل هذه القرية رجزا من السماء بما كانوا يفسقون.
Kwa yakini sisi tutawateremshia watu wa mji huu adhabu kutoka mbinguni kwa sababu ya uchafu wanaoufanya.
ولقد تركنا منها آية بينة لقوم يعقلون.
Na tumeacha katika mji huo ishara iliyo wazi Kwa watu wanaotumia akili zao.
وإلى مدين أخاهم شعيبا فقال يا قوم اعبدوا الله وارجوا اليوم الآخر ولا تعثوا في الأرض مفسدين.
Na kwa Madiana tulimtuma ndugu yao Shuaibu, naye akasema, enyi watu wangu, muabuduni Mwenyezi Mungu na iogopeni siku ya akhera, wala msende katika ardhi mkifisidi.
فكذبوه فأخذتهم الرجفة فأصبحوا في دارهم جاثمين.
Lakini walimkanusha, basi ukawatwaa mtikiso wa ardhi, wakapambazukiwa ndani ya nyumba zao nao wamefudikia.
وعادا وثمود وقد تبين لكم من مساكنهم وزين لهم الشيطان أعمالهم فصدهم عن السبيل وكانوا مستبصرين.
Na pia kina Adi na Thamud, nanyi yamekwisha kubainikieni kutokana na maskani zao. Na shetani aliwapambia vitendo vyao na akazuilia njia, na hali walikuwa wenye kuona.
وقارون وفرعون وهامان ولقد جاءهم موسى بالبينات فاستكبروا في الأرض وما كانوا سابقين.
Na pia Karun na Firauni na Hamana. Na Musa aliwajia kwa ishara waziwazi, lakini walijivuna katika nchi wala hawakuweza kushinda.
فكلا أخذنا بذنبه فمنهم من أرسلنا عليه حاصبا ومنهم من أخذته الصيحة ومنهم من خسفنا به الأرض ومنهم من أغرقنا وما كان الله ليظلمهم ولكن كانوا أنفسهم يظلمون.
Basi kila mmoja tulimtesa kwa mujibu wa makosa yake. Kati yao wapo tuliwapelekea kimbunga cha changarawe, na kati yao wapo walionyakuliwa na ukelele, na kati yao wapo ambao tuliwadidimiza katika ardhi, na kati yao wapo tuliowazamisha. Wala Mwenyezi Mungu hakuwa mwenye kuwadhulumu, lakini walikuwa wenyewe wakijidhulumu nafsi zao.
مثل الذين اتخذوا من دون الله أولياء كمثل العنكبوت اتخذت بيتا وإن أوهن البيوت لبيت العنكبوت لو كانوا يعلمون.
Mfano waliowafanya walinzi badala ya Mwenyezi Mungu ni mfano wa buibui alivyojitandia nyumba. Na hakika nyumba dhaifu mno kuliko zote ni jumba la buibui, laiti kuwa wanajua.
إن الله يعلم ما يدعون من دونه من شيء وهو العزيز الحكيم.
Kwa hakika Mwenyezi Mungu anajua kila kitu wanachokiomba badala yake yeye, na yeye ndiye mtukufu, mwenye nguvu, mwenye hikma.
وتلك الأمثال نضربها للناس وما يعقلها إلا العالمون.
Na hiyo ni mifano tunawapigia watu, na hawaifahamu ila wenye elimu.
خلق الله السماوات والأرض بالحق إن في ذلك لآية للمؤمنين.
Mwenyezi Mungu ameumba mbingu na ardhi kwa haki. Kwa hakika katika hayo ipo ishara kwa waumini.
أتل ما أوحي إليك من الكتاب وأقم الصلاة إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.
Soma uliofunuliwa katika kitabu na ushike sala. Hakika sala inazuilia mambo machafu na maovu. Na kwa yakini kumdhukuru Mwenyezi Mungu ndilo jambo kubwa kabisa.
Na Mwenyezi Mungu anayajua mnayoyatenda.
ولا تجادلوا أهل الكتاب إلا بالتي هي أحسن إلا الذين ظلموا منهم وقولوا آمنا بالذي أنزل إلينا وأنزل إليكم وإلهنا وإلهكم واحد ونحن له مسلمون.
Wala msijadiliane na watu wa kitabu ila kwa njia iliyo nzuri kabisa, isipokuwa wale waliodhulumu miongoni mwao. Nasemeni, tumeyaamini yaliyoteremshwa kwetu na yaliyoteremshwa kwenu, na Mungu wetu na Mungu wenu ni mmoja, na sisi ni wenye kusilimu kwake.
وكذلك أنزلنا إليك الكتاب فالذين آتيناهم الكتاب يؤمنون به ومن هؤلاء من يؤمن به وما يجحد بآياتنا إلا الكافرون.
Na namna hivi tumekuteremshia kitabu, basi wale tuliowapa kitabu wataiamini, na miongoni mwa hawa wapo watakaoiamini, na hawazikatai ishara zetu isipokuwa makafiri.
وما كنت تتلو من قبله من كتاب ولا تخطه بيمينك إذا لارتاب المبطلون.
Na wewe hukuwa kabla yake unasoma kitabu chochote, wala hukukiandika kwa mkono wako wa kulia. Ingelikuwa hivyo, wangelifanya shaka wavunjifu.
بل هو آيات بينات في صدور الذين أوتوا العلم وما يجحد بآياتنا إلا الظالمون.
Bali hii ni ishara zilizowazi katika vifua vya waliopewa elimu, na hawazikatai ishara zetu isipokuwa wenye kudhulumu.
وقالوا لولا أنزل عليه آيات من ربه قل إنما الآيات عند الله وإنما أنا نذير مبين.
Na walisema, mbona hakuteremshiwa ishara kutoka kwa Mola wake mlezi? Sema, ishara ziko kwake Mwenyezi Mungu, ama mimi kwa hakika ni mwonyaji mwenye kubainisha tu.
أولم يكفهم أنا أنزلنا عليك الكتاب يتلى عليهم إن في ذلك لرحمة وذكرى لقوم يؤمنون.
Je, kwani hayakuwatosha ya kwamba tumekuteremshia kitabu hiki wanachosomewa? Hakika katika hayo zipo rehma na mawaidha kwa watu wanaoamini.
قل كفى بالله بيني وبينكم شهيدا يعلم ما في السماوات والأرض والذين آمنوا بالباطل وكفروا بالله أولئك هم الخاسرون.
Sema, Mwenyezi Mungu anatosha kuwa ni shahidi baina yangu na nyinyi. Anayajua yaliyomo katika mbingu na ardhi. Na wale wanaoamini upotovu na wakamkataa Mwenyezi Mungu, hao ndio waliohasiri.
ويستعجلونك بالعذاب ولولا أجل مسمى لجاءهم العذاب وليأتينهم بغتة وهم لا يشعرون.
Na wanakuhimiza waletewe adhabu kwa haraka, na lau kuwa hapana wakati maalum uliowekwa, basi adhabu ingeliwajia na ingeliwatokea kwa ghafla, na hali wao hawana habari.
يستعجلونك بالعذاب وإن جهنم لمحيطة بالكافرين.
Wanakuhimiza waletewe adhabu kwa haraka, na hali jahannam kwa hakika imewazunguka makafiri.
يوم يغشاهم العذاب من فوقهم ومن تحت أرجلهم ويقول ذوقوا ما كنتم تعملون.
Siku itakapowafunika adhabu hiyo kutoka juu yao na chini ya miguu yao, na atasema, onjeni hayo mliokuwa mkiyatenda.
يا عبادي الذين آمنوا إن أرضي واسعة فإياي فاعبدون.
Enyi waja wangu mlioamini, kwa hakika ardhi yangu inawasaa, basi niabuduni mimi peke yangu.
كل نفس ذائقة الموت ثم إلينا ترجعون.
Kila nafsi itaonja mauti, kisha mtarudishwa kwetu.
والذين آمنوا وعملوا الصالحات لنبوئنهم من الجنة غرفا تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها نعم أجر العاملين.
Na ambao wameamini na wakatenda mema, bila shaka tutawaweka katika maghorofa ya peponi yenye kupitiwa chini yake mito wakidumu humo. Ni mwema ulioje huo ujira wa watendao.
الذين صبروا وعلى ربهم يتوكلون.
Ambao walisubiri na wakamtegemea Mola wao mlezi.
وكأين من دابة لا تحمل رزقها الله يرزقها وإياكم وهو السميع العليم.
Na wanyama wangapi hawawezi kujimiliki ya riziki zao? Mwenyezi Mungu anawaruzuku hao na nyinyi pia. Na yeye ndiye mwenye kusikia, mwenye kujua.
ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض وسخر الشمس والقمر ليقولن الله فأنى يؤفكون.
Na ukiwauliza, nani aliyeumba mbingu na ardhi na akafanya jua na mwezi kutii amri yake, bila shaka watasema Mwenyezi Mungu. Wapi basi wanakogeuzwa?
الله يبسط الرزق لمن يشاء من عباده ويقدر له إن الله بكل شيء عليم.
Mwenyezi Mungu humkunjulia na humdhikisha riziki amtakaye katika waja wake. Kwa hakika Mwenyezi Mungu ni mjuzi wa kila kitu.
ولئن سألتهم من نزل من السماء ماء فأحيا به الأرض من بعد موتها ليقولن الله قل الحمد لله بل أكثرهم لا يعقلون.
Na ukiwauliza, ni nani anayeteremsha maji kutoka mbinguni na akaihuisha ardhi baada ya kufa kwake, bila shaka watasema ni Mwenyezi Mungu. Sema alhamdulillah. Sifa njema zote ni za Mwenyezi Mungu, bali wengi katika wao hawafahamu.
وما هذه الحياة الدنيا إلا لهو ولعب وإن الدار الآخرة لهي الحيوان لو كانوا يعلمون.
Na haya maisha ya dunia si chochote ila ni pumbao na mchezo, na nyumba ya akhera ndiyo maisha hasa, laiti wangalikuwa wanajua.
فإذا ركبوا في الفلك دعوا الله مخلصين له الدين فلما نجاهم إلى البر إذا هم يشركون.
Na wanapopanda katika merikebu humomba Mwenyezi Mungu kwa kumsafia utiifu, lakini anapowavua wakafika nchi kavu, mara wanamshirikisha.
ليكفروا بما آتيناهم وليتمتعوا فسوف يعلمون.
Wapate kuyakanya tuliyowapa na wajistareheshe, lakini watakuja jua.
أولم يروا أنا جعلنا حرما آمنا ويتخطف الناس من حولهم أفبالباطل يؤمنون وبنعمة الله يكفرون.
Je, hawaoni ya kwamba tumeifanya nchi takatifu ina amani na hali watu wengine wananyakuliwa kote kwa majirani zao? Je, wanaamini upotovu na neema za Mwenyezi Mungu wanazikataa?
ومن أظلم ممن افترى على الله كذبا أو كذب بالحق لما جاءه أليس في جهنم مثوى للكافرين؟
Na nani dhalimu mkubwa kuliko yule anayemzulia uongo Mwenyezi Mungu au anayekanusha haki inapomjia? Je, si katika Jahannam ndiyo yatakuwa makazi ya makafiri?
والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين.
Na wanaofanya juhudi kwa ajili yetu, sisi tutawaongoa kwenye njia zetu. Na hakika Mwenyezi Mungu yu pamoja na watu wema.